Ni wakati mwingine tena tunakutana ndani ya Mpenja TV tuweze kusukuma gurudumu la michezo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunapewa nguvu na K4 Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, saluni bora kabisa kuhakikisha nakupa muonekano bomba na wa kipekee. Leo tumepata wasaa pia wa kutembelewa na shabiki wa Yanga Sports Club maarufu kwa jina la Shetani wa Yanga. Mwenyewe anakwambia yeye ni Baba Labiat, ametuambia na mengi anataka kuzungumza nasi sisi Mpenja TV, basi tunamkaribisha ili tuweze kuzungumza naye. Kumbuka Yanga Sports Club imetambulisha pia jembe jipya, wanakuambia ni namba 9 ambayo bila shaka wengi walikuwa wanatamani kuiona ikishuka. Anaitwa Joseph Guede na mambo ni mengi. Wacha tuzungumze hapa na Baba Rabiat. Shetani wa Yanga, leo umepoa sana.
Mimi sijapoa, nilikuwa naifikiria namba 9 ile ambayo imesajiliwa na engineer na GSM, kwa kuwa namba 9 iliyotutoka ikaenda upiramidi ilivyondo.
Fiston Mayele huyo.
Ya, engineer alikuwa alisema kabisa kuna na 9 itakuza mara 100 yake. Kwa hiyo hii namba 9 ya, kwa kuwa tukiangalia hii 9 iliyokuja unaweza wakachukua yani 9 zote za Tanzania ukaifananisha na ikawa moja, na atapabutua na atabutua.
Kwa hii ni mara 100 Mayele.
Wewe tangu mwaka gani tukiangalia da Yanga Africa tujawahi kumpiga mtani 5, lakini baada ya engineer kusimama kileleni na akatangaza kuwa rais wa Yanga, alichomfanya mtani ni nini? Kumpiga 5, na itafikia hatua hiyo mtani atapigwa 8, 10 kwa kikosi ambacho anakisajili engineer. Engineer anaweza kusema labda ana jicho la tatu kwa kuwa ana kipaji, yani yule kazaliwa automatic na kipaji cha mipira, Mungu kamuumba. Nendeni duniani, wewe kazi yako ni mipira, hata kama ni katimu kadogo akana chochote tu, engineer anaweza akaikuza ikawa kama Real Madrid, Arsenal. Ndio maana kaleta hii 9 na itafunga na atafunga. Hey, hivyo.
Wakati huo unajisifia upande wako namba 9 hiyo unasema kwamba itafunga itafunga bwana Joseph. Lakini pia kwa mtani wako Simba Sports Club huku umeona ameshusha vyuma kweli kweli.
Kila mtu ananunua mandazi. Ukinunua mandazi lazima uchukue spoke, uone okota kubwa na okota kubwa, lakini mandazi yale yale. Kwa hiyo Simba bado ni mtu anaookota okota wachezaji, ni bado sana. Simba kidogo Kibu, na Kibu mwenyewe namfananisha na mchezaji wa Yanga ambaye tulimwacha Mbundo. Kwa kifupi Simba ni bado, Simba ni bado sana.
Ni bado Simba hii?
Simba yeye anasajili kwa ajili ya kufunga timu kama Kagera, anaweka beki kwa ajili ya kumzuia Swi Mtibwa. Sio kufunga. Yaani mshambuliaji ambao kaja Yanga 9, Simba anaweza kumzuia. Amzuie wewe Inonga huyu. Dada. Labda Yanga iwe mbovu, labda Yanga iwe mbovu, injinia atoke pale kileleni. Ndio labda Yanga inaweza ikawa mbovu
Umemtaja Inonga, lakini kumbuka pia kuna ukuta wa Ngome Kongwe kule. Kennedy Juma tumeambiwa anasemaje Ahmed Ally.
kwa Simba. Sasa ukuta wa Simba nimesema kasa.
Ukuta wa Ngome Kongwe Zanzibar kule.
Dada bwana, hakuna cha ukuta mbele ya Yanga, hakuna cha ukuta mbele. Ukuta ambao ni wa maana unaohesabika Afrika, umeenda mpaka nusu fainali, fainali shirikishi ni wa Yanga Afrika. Ule ukuta ni wazege, tukiangalia kuna Mwamnyeto, yani ni ukuta wa maana. Ndio maana mimi kila siku naombeni kila mwana Yanga, ukitaka kulala usisahau maishani yako yote. Ukitaka kulala sema, Mwenyezi Mungu, naomba injinia asiumwe, akae azidi kuwa na afya nzuri ili aiongoze da Yanga Afrika tuzidi kunyoka. Haya, msimu wa Nabi mechi 49 hatujafungwa. Hivyo unaona, hivyo unaonaje mwana Yanga hapo? Hivyo Yanga bado unaichukulia Yanga gani? Yaani Yanga timu yoyote tuite kwake, si Real Madrid, si tuje wapi, tunabomoa, tunabomoa.
Hey, Madrid mnabomoa nyinyi.
Dada, kwa kuwa ni ubaguzi wa rangi, si wazungu na Waafrika. Lakini wakisema bwana Yanga tunaitaka, si Uingereza, si Arsenal anaitaka, pale pale tunampiga
Bwana Arsenal.
Yanga. Hivi engineer kakaa jukwaani, kapiga 5, kapiga 4, anakula karanga, umweke. Hiyo kitu hakitatokea. Kuna washabiki sisi tupo. Hii Yanga ni hatari. Hii Yanga inatufurahisha. Ndugu mwandishi wa habari, mimi naongea kitu. Huo ni ukweli. Huo ni nini? Ni ukweli. Unaweza ukawa na mtu wako lakini atakuuzi. Mwaka mzima atakuuzi tu, lakini da Yanga Afrika tuna misimu mingapi yetuuzi, inatupa furaha, inatupa furaha, inatupa furaha. Engineer nani GSM, ingieni, ingieni. Ndio maana mimi kila siku naomba hela za GSM duniani au wa kwanza Bill Gates au wa pili. GSM shida yake anataka kwanza ni mshabiki wa Yanga, anaipenda kwanza Yanga.
Tukimwangalia JSM kwanza anaipenda Yanga. Injinia mwenyewe anaipenda Yanga. Wala hawako kimaslahi. So yule mwindi yule wa Kariakoo yeye shida yake akiona ameyumba yumba anaanza kukaa pembeni. Akiyumba yumba anakaa pembeni.
Lakini Baba Rabiat, nikikumbuka huwa mara nyingi unasema kwamba Simba haina uwezo wowote, haiwezi kufanya chochote, unaitabiria pia muda mwingine matokeo, lakini baadaye Simba inakuja inafanya vizuri. Ukitoka hapo sasa unaanza kuomba radhi. Unakumbuka ushawahi kusema kwamba nikifanya hiki sijui Simba wanifanye nini mikono. Unaikumbuka hiyo?
Kipofu akiwa anatembea na fimbo hata kama kwao anakujua kuna sehemu atafika ukuta atagonga. Kwa hiyo wana Yanga wajue kwamba hii Simba ni mbovu, lakini wajue kabisa kuna siku itafanya vizuri. Au bado msema mjaelewa? Yaani watu wajue kabisa kwamba mtu mbaya ni mbaya, kuna siku ataoga, atavaa nguo, atapendeza, ataonekana mzuri kwa siku hiyo hiyo, lakini siku nyingine anakuwa mbaya. Simba ni mbovu, lakini tujue kabisa kuna siku itafunga timu. Kwa hiyo siku Simba inakuja kubahatisha, ndo kama hivyo ilikuja kumpiga nani huyu Wydad, siku hiyo ilifanya vizuri. Sio kusema eti ndo maisha yake yote, ilibahatisha. Kwa hiyo Simba alivyobahatisha pale, mi kama mwana Yanga niliumia.
Kutoka sare na Ahali
Yaani niliumia, ndio maana kuna clip mimi nilisema kwamba Simba anaenda kucheza na Wydad kwao. Alipigwa goli hili na nilisema mimi, unajua nilijuaje? Kwa hiyo Simba hii robo hii, Simba hii robo ya klabu bingwa ninavyomuona anavyosajili ataingia, labda sio mimi. Simba hawezi kuingia robo.
na Pa Omar Jobe,
Huyu Malijobe ni Malijobe tu.
Babakar Sari,
Hakuna cha chochote dada, hakuna lolote. Sasa Simba unachokiona kikosi cha Simba hiki cha
na Fred Michael pia hawa, Ladack Chasambi, Sale Karabaka.
nani? Hamna chochote. Hakuna chochote.
Waogopi
Nani? Nani nimuogope wewe unavyoona ndugu mwandishi wa habari, mimi namuogopa nani? Mimi kikosi changu cha Yanga cha benchi na kinachocheza vyote viko sawa. Nikimwangalia Aziz Ki, nikimwangalia huyo mchezaji huyo eti unamlogaroga eti cheza kaingia tu mpirani kidogo kaishaumia jicho.
nani?
Okra. Hilo.
Augustine Okra
Kaingia kidogo kaumia jicho.
kaja na bleach kali kichwani.
Nakwambia hivi, kaumia kidogo kaingia kaumia kidogo. Haya mambo haya acheni Simba, yani hata mfanyeje mtafungwa. Okra ana hasira zaidi ya Morrison na akasema vitu vyote nilivyokuwa navifanya nikiwa kule na viacha, na naacha kulewa, naacha kila kitu. Ninavyomaanisha kulewa sio na kunywa pombe, yani naacha sifa. Okra atachokufanya we Simba, Okra atachokufanya Simba, utajuta kumwacha. Lazima akubutue, anakufunga. Yani Yanga Okra anakufunga. Yani hiyo ni lazima. Ni lazima kabisa kabisa kabisa.
Wewe unatuma salamu kwa mtani wako Simba.
Salamu naituma kwa Simba ni kwamba ligi ya ndani mpaka aje achukue ubingwa, labda kile kimaizumu kichekeshaji kile kifikishe miaka 70 na wajukuu wawili, sio comedy. Simba atachukua ubingwa humu mbele ya engineer, yani achukue kikombe kabisa akinyanyue. Pige pige mabaruti, engineer yuko pale, anasajili namba 9, hii namba 9 hii ni zaidi ya Mayele.
Lakini moto tumeanza kuona unawaka, unasema namba 9 ni zaidi ya Mayele. Nini ambacho umekiona? Wewe umemuona wapi?
Siku zote kila kitu watu tunahisia. Kwa kuwa mimi ninachokiamini sana ni engineer. Engineer yule labda tumfananishe na wale wanaume wanaotajwa kwenye vitabu vya dini. Mfano wale wenye vipaji, yani kwamba wana maono, mfano labda Musa nini. Kwa kifupi na engineer yeye kaletwa na Mungu. Kwanza engineer kumpigia kura, si kura kuwa rais wa Yanga, tulimpigia kura ilikuwa sababu yule kaletwa na Mungu. Nendeni pale Dar es Salaam uende ukaiongoze Yanga na kile utachokuwa unakifanya mimi Mungu ndio nakuongoza. Kwa hiyo kusajili namba 9 kuileta hapa, katumwa na Mungu kwamba namba 9 iko sahihi, ina limguu
Umeona miguu yake?
takata humu, ana kinumbu, ana uwezo wa kukimbia kapita bodaboda, anapiga kulia ile namba ile anaipita hata bodaboda.
Anakimbia mpaka bodaboda anaipita.
Kwa kifupi, wana Yanga pigeni makofi, tumepata namba 9. Tuna namba 9. Mayele cha mtoto hapa. Hii ni namba 9, sio itakuja na staili gani?
Anakutana na kuta Eriko huko.
Yaani naiambia hivi, kikosi, yani namba iliyosajiliwa isipomweka Simba ukuta wowote, naacha kushabikia Yanga.
Unatoaga ahadi nyingi sana lakini huwa utimizi bana.
We mwenyewe unaweza kumuona Mwarabu, Mwafrika, wote ni weupe, lakini utajua ni Mwarabu. Kwa hiyo ina maana kwamba injinia alivyomleta huyu namba 9, sisi tunaona kabisa kwamba huyu ni mshambuliaji na ataweka, anapiga kulia na kushoto, ageuki. Hapo pale kuna dude mmoja limetoka, lilitokea kuna Pacome. Mnamjua Pacome?
Pacome Zouzoua.
Pacome lile nakimbia kama nyamatege.
Kumbe Pacome anakimbia kama matege fulani hivi.
Yani mchezaji anaotoka Aseki kule kuna vipaji, angalia Aziz Ki.
Kila anayetoka ASEC na kipaji eh?
Yaani ni hatari.
Kuona mkubali pia Obi ni Kramo.
Nakubali yani wachezaji ambao wanatoka ASEC.
Naye Obi ni Kramo siko Simba kule lakini bado hajacheza, si unajua alikuwa majeraha.
Yaani mchezaji anaokuja kwa wabovu lazima awe mbovu. Yaani wewe ugali ufanishe na mchele, samaki ufanishe na dagaa. Kwa hiyo kama ni samaki kaja kwenye dagaa nyingi ataonekana naye ni dagaa. Kwa hiyo aliyokuja, yani mchezaji yoyote anaokuja Simba hata kama ni mzuri ataonekana ni mbovu. Labda Simba kikosi chake kiwe kibovu, wafukuze wachezaji wote na viongozi wote na wazee wote. Yaani nani, yani mpaka na waombe dua kabisa na kabisa. Wasajili upya. Ndo Simba itakuwa kama Kagera. Hapo.
Simba itakuwa kama Kagera.
Yaani hapo ndio itakuwa kama Kagera. Sasa Kagera na
Hii inaupiga mwingi lakini hata Mapinduzi ambako mlikwenda kule Simba kafika mpaka finali, karudi zake na milioni 70, lakini wewe umerudi patupu.
Simba na kwa mimi naweza nikasema kwamba nilicheza mpira, lakini naweza nikasema mimi kama mimi sijaenda na nia ya kuchukua kombe. Vinaonekana kwamba sijakuwa na nia kuchukua kombe. Sijawa na nia, ndio maana nikaweka kikosi hicho. Mimi huku nawaza hivi, nawaza huku, lakini ningekuwa na nia kuchukua kikombe ningempiga yule Mrwanda sijui goli hata 4-5.
PR.
Ningempiga, lakini sikuwa na nia kuchukua kombe.
Kwa nani vipi? Kwa nini hutaki kukubali kama mmefungwa kiuwezo? Kati semaji mwenyewe kasema mmefungwa kiuwezo. Alikamwe.
Sawa tumefungwa, lakini ndugu mwandishi wa habari, angalia mtu mwenye njaa na mbana njaa. Yanga nimeshiba vikombe, nina vikombe vya FA, nime vikombe vya ligi kuu. Sasa nimeenda sina njaa. Ningelikuwa nina njaa mimi kikombe ningekichukua. Ndio maana kuna mtu mmoja wa Kariakoo ana njaa na kashinda, kasonga ugali, kamaliza kaweka, nataka kula kunawa na kuja kula tu ugali watu wameuchukua. Na maana bado Simba ana njaa. Hana hata kombe, hata kuchukua labda hata kombe lile la sifa hana. Ndio maana washabiki wa Simba kwa sasa hivi hawako vizuri. Hawapo vizuri. Ahmed Ally anatoa hadi eti oh, nisipochukua kombe nivalishe sijui nini, sijui sketi. Sasa tunataka tumvalishe sketi mtani. Sisi mimi nikikuona kuvalisha sketi tena na kutoboa na pua na kuweka. Wewe ndio ulisema mwenyewe.
Alisema
Alikuwa Zanzibar, alisema nisipochukua kombe mvalishe sketi. Kwa kuamini kikosi chake, lakini kikosi chake bado na Ahmed Ally, Simba itakuvua nguo mpaka utazeeka. Simba itachukua ubingwa na kwenye robo klabu bingwa hautaingia kwa kikosi chako.
Robo yeye kashazoea pale, anapita njia tu nusu finali mpaka finali.
Sio hii hapa ya Saido. Saido mwenyewe anataka kurudi kwao huko. Simba kwa sasa hivi ya zamani ni kwa Simba baba, Simba ya Kagere dude lile. Baada ya Mo na
Kagere umepata taarifa zake yuko wapi sasa hivi?
sasa hivi sijajua yuko Singida, sijui Big Star huko sijajua.
Kaenda na Mungu huko.
Acha wamchukue yule. Mimi nataka yule alikuwa mtu hii kipindi cha Simba cha Uchebe yule.
Mtu yule
Ile Simba tulikuwa tunaiogopa kidogo, tulikuwa inatupa tupa utata. Lakini baada ya njaa ya Simba walivyomuuza Morrison tu, wakamuuza Chama tu, Simba mpaka leo hajasimama. Ndio na maana sisi
Nixon umemuona? Mapinduzi wanasema kama kazaliwa upya, yani mtoto mchanga kabisa, mbichi.
nataka niwaambieni ukweli washabiki wa Simba mliomuona Morrison anacheza mpira. Angalia kacheza na timu gani, kapiga machenga. Ni sawa sawa kama nani Mayweather anapigana na bondia mfaume mfaume. Alafu sasa mfaume Mayweather anakuwa anapiga piga hivi Mayweather. Wote utaona Mayweather na ngumi. Sasa anapiga piga vichenga vitimu vidogo, aje akampige Wydad machenga, ampige na Sweden Maseki machenga. Akicheza pale akakaa vizuri, ndo atakuwa na Morrison. Morrison huwezi kurudi kama ulivyokuwa. Yaani wewe Simba watakuacha wanaanza kuwa na kitambi, unazeeka kama Chama anavyoachwa. Yaani Simba kuna mchezaji.
Nani amekwambia chama anacho?
Chama, wewe unafikiri Chama atabaki pale? Uzee ule. Simba inachokitaka, Simba inataka vikombe vya ndani. Sasa Simba kinachowaumiza,
Mbona vya ndani tupu sasa?
hujanielewa. Simba kikombe cha nje anacho. Au mimi nataka niongee ukweli. Tanzania hakuna timu ya klabu bingwa, hakuna timu ya kimataifa. Tanzania hakuna timu ya kimataifa. Simba sio ya kimataifa, Yanga sio ya kimataifa, Azam sio ya kimataifa. Kama kuna timu ya kimataifa ilete kombe la klabu bingwa ilinyanyue, liseme mimi nishawahi kuchukua kombe la klabu bingwa la shirikishi. Ila timu ya kwanza itakuwa ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa itakuwa ni Da Yanga Africa, mbele ya usimamizi wa engineer mwenye akili timamu. Timu ya pili italeta kombe la klabu bingwa ni Azam, ya tatu italeta kombe la klabu bingwa ni Kagera. Si ni timu zote zitaleta kombe la klabu bingwa, lakini Simba itakuwa ya mwisho huko, kizazi cha tatu huko, watu washazeeka huko.
Sawa, shetani wa Yanga bwana, wanasema mwamba ngoma huvutia kwake siku zote. Umeonekana ukivutia sana upande wako na kumponda sana mtani wako Simba Sports Club.
Ya mimi sio kusema Simba na mponda. Simba naongea ukweli. Mimi naongeaga ukweli. Simba inavyokuwa nzuri naisifia ukweli. Sasa hivi Simba ni mbovu, na sio leo na sio kesho. Simba sio leo kuwa nzuri wala kesho.
Mpaka Maizuma afikishe miaka 70 ndio Simba itasimama.
Sawa, Shetani wa Yanga, hivi unafanya shughuli gani ukiacha wewe kuwa shabiki wa mpira? Maana huwa tunakutana tu uwanjani, leo umevaa bamia, kesho umevaa hiki, kesho kutwa kile.
Mimi nafanya kazi za kupaka rangi miguuni, naweza nikaingia mtaani nikapata riski. Lakini pia ya hapo afya yangu sio nzuri, ndugu mwandishi wa habari.
Unaumwa? Pole sana.
Naumwa sana sana. Yaani hapa najikaza kiume. Napambana nipate nauli kwanza niende nyumbani. Napambana kwa kuomba misaada. Ila leo nimekutana na ndugu yangu mmoja wa Simba, ni rafiki yangu anaitwa William. Baada ya kuja kwa mdogo wangu akaniambia mimi napajua kwa Baraka. Ndo akaniambia twende, ndo akapiga simu nikaja. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba ndugu wana Simba na wana Yanga, nilikuwa naomba nipate msaada, nipate hela kwanza niende nyumbani.
Unaumwa nini kwani?
Mimi naumwa na nikienda hospitali naambiwa na malaria kali na meza vidonge, baadaye inarudi. Sometimes nikiwa natembea nakuwa kama na kifafa, natetemeka barabarani, nabebwa napelekwa nyumbani. Mimi niko peke yangu. Yaani Mama Rabiat tumeachana karibia miaka miwili.
Mama Rabiat yuko wapi? Kumbe mimi napomuitaga Mama Rabiat, Mama Rabiat najua yupo.
Mama Rabiat nimemwacha, yani tumeachana karibia miaka miwili. Yuko huko Tunduru Mkwera. Kwa kifupi mimi hali yangu sio nzuri ndugu mwandishi wa habari. Nilikuwa naomba hata Sauti ya Radi. Ni rafiki yangu sana, namfuatilia Sauti ya Radi. Anichangie angalau nipate hata, yani wakina GSM wote wanipe msaada kidogo.
Unahitaji kitu gani kutoka kwa wanamichezo?
Mimi kitu ninachokitaka waniombee kwanza kwa Mungu, afya yangu iwe nzuri.
Ombe dua.
Kama waje waniangalie nyumbani kwangu niliko pale.
Unaishi wapi?
Mimi nakaa, nilikuwa nakaa Mabibo, lakini ninakaa wiki, ninakaa kwa mdogo wangu ili aniuguze.
Wapi hapo?
Yaani hapa mnavyoniona nauguzwa na mdogo wangu. Yuko Kinyerezi hapa kwa Komba. Ananiuguza. Kwa hiyo ndo hapo hapo nilipo, naye anapambana hivyo hivyo. Lakini mimi toka nikiombe, ningeenda kwanza nyumbani nikakaa kwa wazazi wangu, labda ningejua tatizo ni nini.
Ambako ni wapi?
Ni Bukoba Ilogero kwa mzee Zakaria Kaimba. Mimi mbunge wangu ni Mwijage. Kwa hiyo nilikuwa naomba nipate msaada kidogo, niende wapi? Nyumbani nikapumzike.
Kwa hiyo unahitaji nauli.
Mimi nipate nauli. Kwa kifupi nauli ya Bukoba sasa hivi ni 90,088. Ndio hiyo nauli. Kwa kifupi ndio hivyo, mimi afya yangu sio nzuri. Nilikuwa naomba msaada hata wa dua. Yaani hata uniombee dua, Mungu tunakuomba huko. Ila kingine ndugu mwandishi wa habari, nilikuwa ninaomba kwa kuwa niliitwa na viongozi au ndugu zangu, kwa kuwa ndugu zangu ni viongozi wa dini, waliniita, yani wana udini waliniita ili jina uliojiita la Shetani wa Yanga na lenyewe litakuweka motoni. Nilikuwa ninaomba waandishi wa habari wote Tanzania nzima ambao mnachukua klipu zangu mnaandika Shetani wa Yanga, nilikuwa naomba ili jina libadilishwe. Na waomba please, na waweka, yani naomba ili jina mlibadilishe, linanitafuna. Shetani ni mbaya, shetani ameomba kuko motoni, shetani kila kitu kinakemewa, shetani anakemewa kanisani na msikitini. Mimi mwenyewe hili jina naona kama linaniletea maruweruwe. Hili jina kwanza leo silitaki, niite Baba Rabiati au Idrisa au Zakaria Kaimba.
Kuna majina mawili, Idrisa au Zakaria?
Mimi naomba jina langu kwanza leo niitwe Zakaria.
Zakaria Yanga.
Zakaria Yanga. La Shetani wa Yanga, hata niite Shetani wa Yanga, mimi namuombea mabaya kwa Mungu amweke motoni. Hata useme Shetani wa Yanga kwanza leo sitamke. Naomba jamani hili jina lifutwe la Shetani wa Yanga, dada linanitafuna, linanipa matatizo. Wameniita kabisa, wanaambia wewe utakuja kupata matatizo. Bora ungejiita hata nyoka, ungejiita hata chizi kuliko kujiita shetani. Na mimi kweli nikiangalia wasanii wakubwa kina Jay-Z, sijui nani wanajiita tu Tiger, sijui sijawahi kusikia mtu anajiita shetani. Ni mimi kosa hili na kuomba Mwenyezi Mungu unisamee kabisa, nifute kwenye hukumu ile ya kujiita shetani.
Kwa ulifanya makosa.
Shetani kakukana kabisa, lakini mimi sio shetani. Mimi naitwa Zakaria. Jina langu la kuzaliwa naitwa Idrisa Zakaria Kaimba. Nimezaliwa kijiji cha Kamachumu, Ilogero.
Sawa, umemsikia hapo anakuambia kuanzia hii leo anatamani sana tusilitumie kabisa jina la Shetani wa Yanga kwa sababu anaamini kwamba sio zuri, kama ambavyo tunafahamu shetani si jambo zuri ama sio kitu kizuri, na ndio yeye anasema hapo kuanzia leo tumuite Zakaria Yanga. Hiyo shetani wa Yanga tuifute. Bila shaka mtakuwa mmemuelewa, lakini pia kwa ombi ambalo amelileta kwenu, anaomba kwamba aweze kupata nauli aende nyumbani kwao Bukoba, akasalimie ndugu huko, lakini pia akatizame hali yake kiafya.
Salimia Mama Rabia.
Ameweza kutuambia hapa kupitia Mpenja TV, ikiwa sisi tunazungumza michezo na yeye ni mwanamichezo mwenzetu, amekuja hapa ameweza kuzungumza na wanamichezo bila hata kusema kwamba labda mashabiki au wanachama wa timu fulani. Wakihitaji kukupata sasa, namba zako za simu ni zipi?
Namba zangu za simu sijaikariri, ngoja niangalie. Namba yangu ya simu 06 56 50 86 11. Hiyo ndo namba ya kwangu mimi. Siku nyingine ukipiga napokea ndugu yangu, kwa kuwa simu ndo nakuwa nayo karibu. Kwa hiyo nashukuru sana. Ila kingine nilikuwa na isalimia familia yangu ikiwa Tunduru Mkwera kwa Jande Dominic, asa Rabiat mwanangu, nakupenda mwanangu Rabiat. Naomba umpe afya njema Mwenyezi Mungu Rabiat ukiwa Tunduru Mkwera. Asanteni sana. Baraka Mpenja ni TV kubwa, TV yenye kibali cha Mungu, TV imebarikiwa. Mwenyezi Mungu naomba TV iwe kubwa kuliko zote.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.